Barazani, kituo hadi kituo.
Na hiki ni kituo cha kwanza.
Hakuna sababu unapoanza na nyumba mpya na kitanda lazima kiwe kipya na godoro liwe jipya, mwishowe utasema na mke awe mpya.
Sasa wewe nyumba yako inavuja muda wote, unaanza kukimbia na mumeo na mkeo, hapa hapa panavuja, unasimama hapa panavuja. Kama mlikuwa mnatafuta mtoto, biashara itaendelea hapa.
Sasa ni kituo cha kwanza.
Saa 10 na dakika zake 40, msikilizaji wa Mashujaa FM na ambaye huko Ruvuma huko na Mtwara pia, tunaomba radhi hapa kidogo mambo ya
Ah.
huko utatuandikia ujumbe mfupi kupitia 0749 89 89 50 kwa haya ambayo tutakuwa tunazungumza siku ya leo ama Ijumaa ya leo, na kukumbusha kwamba sisi tumedhaminiwa hapa na ubalozi wa Marekani kukuletea habari hizi muhimu. Sasa mambo ni kwamba watoto siku hizi hukulia na internet kama sehemu ya maisha yao ya kila siku. Yaani siku hizi watoto wetu tushawanunulia iPad huko zenye internet na mambo kama hayo, wamezaliwa
Wamezaliwa wamevikuta hivi.
Mm.
wamevikuta vitu kama hivi. Kwa hivyo sasa tunahangaika nao wako huko na kwamba ukiacha tu simu yako hapo mtu ameidaka na kwamba cheche kule, mambo kama hayo.
We.
Sasa ingawa inatoa faida nyingi, kuna hatari kama vile uonevu wa mtandaoni, utapeli na maudhui yasiyofaa.
Mm.
Kwa hivyo lazima sisi wazazi tuchukue jukumu kubwa katika kuwaongoza, kuwalinda na kuwaelimisha watoto kuhusu matumizi salama ya intaneti. Kwanza, elimu na mawasiliano. Ili ni jambo muhimu sana, kuzungumza na watoto kuhusu usalama wa mtandaoni mapema na mara kwa mara, kuwasaidia kufanya maamuzi bora.
Ndio.
Sio tu unamwachia mwanao simu, hajui abonyeze wapi, mwisho wa siku anaingia sehemu ambazo mwenyewe ulihifadhi vitu ama sehemu ambazo wewe unapita kutizama na yeye akapita huko, mambo yanakuwa meusi hapo. Jinsi ya kuanzisha mazungumzo. Uliza kuhusu tovuti, program au michezo wanayoipenda. Akina Cheche hao, wewe unaulizia hivi watoto ni sehemu gani, utaelezwa.
Mm.
Jadili hatari za mtandaoni kwa njia rahisi na isiyo ya kutisha. Fundishe mtoto huku mtandaoni kuko hivi na hivi na hivi na hivi, na usimtishe. Wafundishe kufikiri kabla ya kubofya. Baadhi ya viungo na ujumbe vinaweza kuwa hatari. Mambo muhimu ya kuwafunza watoto.
Mm.
Waambie tu kwamba si kila mtu mtandaoni ni ule anayejidai kuwa labda ni mzuri ama mstaarabu na mambo kama hayo. Unaweza ukamwambia pia mtoto, kamwe usishirikishe taarifa za kibinafsi, jina kamili, anwani, shule na neno la siri. Mambo kama hayo ni muhimu sana kumweleza mtoto wako. Ikiwa kitu kinakufanya usijisikie vizuri, zungumza na mtu mzima unayemwamini. Mfano, badala ya kusema internet ni hatari, usiitumie, sema hebu tuchunguze internet pamoja na tujifunze jinsi ya kuwa salama.
Salama. Mm.
Unapokuwa na mtoto wako basi mwelekeze namna hiyo kwa utaratibu, wewe mzazi.
Haya, tumeyasikia eh?
Ndio.
Yote haya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Sasa mimi nataka kukueleza namna ya kuweka kanuni na mipaka ili kuwasaidia watoto kukuza tabia nzuri za mtandaoni. Yaani ukiyazingatia haya mambo yanakuwa mazuri sana. Kwanza kabisa unatakiwa kuwa na muda wa matumizi ya skrini. Hakikisha unaweka mipaka ya kila siku ya muda wa kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia michezo, kuna magemu yale na video zile za mtandaoni.
Ndiyo.
Lakini kuna zile tovuti na programu ambazo zimeidhinishwa. Hakikisha mzazi, yes, unazipitia pitia, unaziangalia hizo programu na tovuti ili kuona je, zinafaa kwa umri wa mtoto wako.
Za watoto eh?
Kama sivyo, basi Mapema.
Mwepushe.
Unaweka mipaka. Lakini hakikisha pia hakuna skrini wakati wa kulala, eh?
Yaani hamna kuchezea chezea.
Kuna ule mwanga wa bluu kwenye ambao unatoka kwenye skrini inaathiri pia usingizi, inaweza ikaathiri usingizi wa mtoto wako. Na hakikisha hakuna mazungumzo ya faragha na watu usiowajua. Kama kumekuwa unahisi unavyomwacha mwanao pale, kama unamwacha na simu, kama unamwacha na nini, basi anakuwa na mazungumzo fulani hivi ambayo hauyaelewi, basi lidhibiti hilo, fuatilia mazungumzo hayo, lakini fuatilia namna ambavyo anapitapita kule kwenye mitandao ya kijamii na michezo ambayo anaicheza.
Ujue anafanya nini.
Mfano, badala ya kusema hakuna intaneti baada ya saa 2 usiku, sema, mwambie mwanao kwamba ebu tuwe na muda wa familia baada ya saa 2
Muhimu sana hilo.
Saa 2.
usiku. Hakuna simu, hakuna sijui mazungumzo yasiyoeleweka. Yaani hapa sisi ni tunafurahi tu kama kuna familia zingine zinafanya maombi usiku.
Ndio.
Ya, muda huo.
Mkiamua mnaweza mkaungana kwenye maombi na mambo yakaenda.
Yakawa mazuri.
Onyesha mfano. Watoto wanakuwa wanaiga wa kila wanachokiona, unajua eh?
Mm.
Kama baba we ni mtu wa ibada, basi na mtoto naye atapita umuhimu.
Umo umo. Mambo kama hayo.
Kwa hiyo wazazi pia wanapaswa kuzingatia haya. Kwa hiyo matumizi salama na yenye uwajibikaji ya intaneti yanaweza kumjenga mtoto wako, lakini tabia nzuri za kidigitali kwa wazazi zipo hapo.
Eh.
Tuambie bwana mkubwa.
Okay. Hapo pia napaswa pia niwaambie kuhusiana pia na hizo tabia nzuri pia kwa uwajibikaji kwa wazazi. Aha. Ili pia tuweze kwenda sawa.
Maana mambo haya ni muhimu sana kwa ajili ya watoto wetu.
Ya watoto wetu. Na hivi tunaelekea kwenye siku ya mtoto wa Afrika, eh?
Mm.
Ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu usimwachie sana mtoto internet yapo, afu mtoto akafanyaje, akaingia kwenye majanga z au majanga li tunasema, eh?
Ah. Ya, sasa kwenye tabia nzuri za kidigitali pia kwa wazazi, kwanza inapaswa kupunguza muda wako kutumia skrini, yaani usio kwenye simu yako wakati wote.
Ni mbaya sana.
Ndio pale pale tuliposema watoto wanaiga.
Ehe. Watoto huwa wanaiga.
Kama mtoto anakuona we baba mama unashinda kwenye
Uko very busy.
Ah, bana, mambo yanakuwa ni mengi zaidi.
na yeye ndo anapita humo humo.
Ila kitu kingine inapaswa pia kufikiria kabla ya kuchapisha. Kwa hiyo epuka pia kushare maelezo binafsi kuhusu watoto wako. Ehe. Na kitu kingine pia ni kuwa na heshima mitandaoni. Yaani uonyeshe pia watoto wako jinsi ya kushughulikia na kutokubaliana pia kwa adabu. Yaani kutokubaliana pia na kwa adabu. Mfano, ikiwa kama wazazi hawatumii simu wakati wa chakula cha jioni, watoto pia watajifunza kufanya hivyo hivyo. Lakini wewe mzazi, ikiwa muda wa kula, yani bado upo mtandaoni.
Unajifanya wewe
Muda wa kufanya kitu cha maana, wewe bado upo mtandaoni. Kwa hiyo watoto wataiga hayo.
unachanganya.
Kwa hiyo inapaswa pia uweke vizuizi pia kwa wazazi vya wazazi. Kwa hiyo vizuizi vya wazazi yaani vinasaidia pia kuchuja maudhui yasiyofaa na kufuatilia pia shughuli za watoto mtandaoni. Kwa hiyo udhibiti wa vifaa, kwanza weka neno siri ili kuzuia pia watoto kupakua programu hatarishi. Kwa sababu utakuta sasa hivi watoto wanaingia tu kama Play Store, wanafahamu zile programu ambazo kwao wanakuwa ni hatarishi, wanapakua tu kwenye simu.
Na wanajua sasa hivi.
Kwa hiyo hakikisha basi unaweka neno la siri ambalo lipo imara ili kuzuia pia watoto wasipakue hiyo program hatarishi kwao. Tumia neno kid mode, yani kuweka kama ni tablet au simu yako ili iwe salama zaidi. Kwa hiyo kuna mipangilio pia programu inapaswa pia kwa upande wako unaiweka vizuri, kama itakuwa ni kule kwa upande wa Google ili kuzuia maudhui hatarishi. Kitu kingine pia inapaswa uwe unazima pia utumiaji wa taarifa za eneo hili ili kulinda pia faragha. Yaani zile location. Show location sehemu ambayo upo, ili pia wewe unalinda pia faragha. Kitu kingine, program kama Google, kuna Family Link, pamoja na mitandao mingine, yani huwa hawaruhusu pia wazazi kufuatilia shughuli za kimtandaoni. Inapaswa pia uwe unalinganisha pia ufuatiliaji na uaminifu. Yaani inapaswa uwe unaelezea watoto wako kwa nini wanaweka vizuizi ili na wao wasijisikie kama wanaonewa. Kwa sababu kuna baadhi ya hiyo mitandao na kuna baadhi ya website huwa inazuia pia watoto kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo inapaswa uwe unawaeleza. Kwa Sababu kuna zile blog nyingine ukifungua wanakuambia bwana, chini ya miaka 18 huko uruhusiwi. Zinafahamika hizo.
Hizo zinafahamika.
Ehe, kwa hiyo ili wao wasiende huko, wewe unawaeleza kwa nini huko kwa watoto wao hawapaswi kufungua huko. Na inapaswa unazungumza pia na watoto, yani kuhusu hatari za mtandaoni.
Uwaelezee kinagaubaga, jamani, huku kuna changamoto hii na hii na hii.
Wewe unawaelezea huku kuna moja mbili tatu.
Na uwe mkali.
Kwa hiyo nao mazungumzo pia yanayofaa pia kwa umri. Mfano kama kwa watoto wadogo kuanzia miaka 5 hadi 9, yani wafundishe kuhusu hatari ya mgeni mtandaoni. Alafu kwa watoto wa shule, yani kati ya miaka 10 hadi 12, we eleza pia kuhusu uonevu wa mtandaoni na utapeli, sababu watu wanaendelea kutapeliana huko mitandaoni. Ehe, kwa vijana kuanzia miaka 13 na kuendelea, yani zungumza kuhusu hatari za mitandao ya kijamii, yani sifa mtandaoni na mipangilio ya faragha. Inapaswa pia uwaelezee. Lakini kutambua tabia hatari, wafundishe watoto kutambua kwamba kuna uonevu mtandaoni, kuna ujumbe mbaya, vitisho na kutengwa pia mitandaoni. Kwa hiyo inapaswa pia unawaeleza watu hatari mtandaoni. Kuna watu ambao usiowajua wakikomba picha za kibinafsi zile, au inapaswa pia au kukutana nao ana kwa ana, yani unawaeleza hivyo kwamba bwana, hairuhusiwi pia na inapaswa kufanya hivyo. Utapeli, kuna zawadi bandia, ofa za kazi au maombi ya pesa.
Mambo mengi sana.
Kuna wengine ambao wanashaga linki zile, bwana, fuata taratibu hivi, mwisho wa siku utapata kazi. Kwa hiyo unaweza ukafuata baadaye utakwambia bwana, tuma pesa ili upate kazi. Kwa hiyo utakuta mtoto mwenye umri wa miaka 15, 10 na ngapi, itakuwa tayari amehitimu elimu ya msingi, anahitaji apate kazi kwa muda huo, na amevamia tu kwenye mitandao, utajikuta anaomba pesa anatuma.
Anaingia mkenge.
Ehe. Kwa hiyo inapaswa pia unawahimiza namna ya kuripoti. Kwa hiyo wafanye watoto wajisikie salama zaidi. Ukiambia bwana, kama kuna kitu kibaya basi fanya utaratibu ili uweze kuripoti, ili na wao wahakikishe kwamba huwa hawatobugudhiwa au hawatoadhibiwa pia kwa kujua, kwa kuwa na wasiwasi. Wafundishe jinsi ya kuripoti maudhui hatarishi kwenye mitandao ya kijamii.
Na wajue vile vile.
Mfano kama kuna mtu mtandaoni ambao huwa anakufanya usijisikie vizuri, niambie bila kujali ni nini. Kwa hiyo unamueleza pia kijana wako, basi hata na yeye akiingia kwa mtandaoni akikutana pia na dhoruba kama hiyo, basi moja kwa moja atakuwa anakueleza. Kuna mawazo ya kuhusisha pia kuna baadhi ya vitu ambavyo inapaswa hata na yeye pia, kwa mfano kama kwa kijana wako. Mfano kama itakuwa amekwazika, ameingia huko mtandaoni. Kwa hiyo wewe moja kwa moja, mfano kama kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wako wewe vimemkwaza, wewe unazungumza naye kirafiki. Kwa sababu ukiwa kila siku unamgombeza, mwisho wa siku yani hatojiamini na mwisho wa siku hataweza kukushirikisha.
Hawezi kukuelewa. Na watoto wana tabia ya kujiuliza kwa nini ananikataza huyu.
Ehe. Kwa hiyo hata na kwa upande wako pia msikilizaji, tuweze kukuuliza ni muda gani wa matumizi ya skrini ambao unakuwaga ni mwingi sana pia kwa watoto. Kwa hiyo hakikisha basi hapo ulipo unatujuza pia kupitia nambari yetu hapa studio. Na vile vile unatupigia simu kwa upande wako wewe, kwa namna gani ambavyo huwa kwa upande wa mtoto wako pengine huwa anafanya nini huko mtandaoni, sababu kuna wengine ambao tayari mtoto akishazaliwa atashafungulia akaunti.
Leo.
Ehe, kwa hiyo vipi huyu kijana wako, huyu mtoto wako anafanya nini huko mtandaoni ukimwachia simu yako? Au anaangalia manyaunyau?
Mambo hayo. Haya, anafanya nini mtoto wako huko mtandaoni kupitia 0673030382 kwenye line hapa. Hello.
Halo.
Uko wapi na unaitwa nani?
Bana, mimi niko Chilala hapa. Huyu ni mwakilishi wa Chilala, sio mwingine Mr. Doka, Mr. Doka. Baada ya Fatuma hapo ninakusikiliza na Eliza hapo. Na kaka yangu hapo nakusikilizeni sana toka muda sana.
Karibu sana. Haya, mtoto wako anafanya nini mtandaoni?
Jamaa, iko kipindi kwanza ni kizuri sana hicho kipindi leo, kizuri sana. Hapa kuna mambo mengi yanatokea mitandaoni sasa hivi, wazazi wengi. Sasa hivi watu wana pesa nyingi, wananunua skrini wanaweka ndani, lakini wanawachia watoto, yani wanafungua vitu ovyo ovyo kwenye skrini na kwenye vitu kama hivyo mitandaoni. Lakini sasa kuna neno hapo dada Eliza hapo ameliongea jambo zuri sana, kwamba kinachotakiwa sasa hivi lazima kipatikane kikomo cha watoto wako nyumbani, kwamba mtoto wewe leo fika hapa tunaangalia kipindi hiki, ikifika muda tunafunga skrini, tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo baadhi ya wazazi huku hasa vijijini sasa hivi wanawachia watoto yani bolele bolele, wanawachia tu ile mdudu wanaangalia. Sasa kuna vitu vingine sio vya kuangalia watoto. Kwa kweli hayo yapo sana, na leo kipindi hiki kitakuwa kinahamasisha watu wengi sana, ambacho mlichokiweka leo. Mr. Doka mwakilishi wa Chilala, ndio hivyo, naachia laini.
Asante sana Mr. Doka, mwakilishi kutoka kule Chilala. Mtoto wako anafanya nini mtandaoni? Kwenye line hapa lo.
Dada Fatuma, dada Fatuma, dada Fatuma.
Karibu sana.
Unaongea na Mudi na Mpembo maarufu Kashere au Sabebe, mtambo wa maneno kutokea Mtundikile Lindi. Niko soko kuu la Mtundikile, niko sambamba na rafiki yangu Samata Samagoa anakaanga dagaa.
Karibu.
Sikiliza vizuri dada yangu.
Ehe. Haya, tuna
Ametoweka. Sasa kwa upande wa Omari Bakari Mkundi, anatoka huko Mkundi, anasema kwa upande wake yeye binafsi swala asema la kumpa mtoto wake simu aliko sawa, kwa sababu huko kuna mambo mengi, kuna mazuri lakini pia kuna mengi mabaya ambayo mtoto akiyaona huwa hayapo sawa. Kwa hiyo sio vizuri, kwa upande wake hampi simu.
Haya, kwenye line hapa lo.
Habari hapo studio.
Safi, upo wapi na unaitwa nani?
Aisee bana, hapa kwanza unaongea na mshabiki mkongwe au naibu mzalendo wa Mashujaa FM Showbiz, nikipatikana Lindi pande za Ng'apa. Moja kwa moja naingia kwenye mada. Yaani kuna baadhi ya wazazi wengi wanamcheza kuachia watoto wao kwenye mitandao vitu vibaya sana. Kwa hiyo ninachokisema mimi kama mimi, naomba wazazi wenye tabia kama hiyo wabadilike, kwa sababu mtoto na yeye kama mtoto anajifunza mambo kupitia kwenye mitandaoni. Kwa hiyo tuachie watoto vipindi vizuri hasa kwenye mitandaoni. Shobizo kutokea Lindi pande za Ng'apa na Chiarai.
Asante sana Shobize kutokea pale Ng'apa. Tunasoma pia ujumbe wako mfupi kupitia 0749898950. Mtoto wako anafanya nini mtandaoni huko? Kama unampa simu anaangalia nini? Kwenye line hapa lo.
Habari za studio.
Safi, upo wapi na unaitwa nani?
Zola Baizola hapa, napiga simu toka pande za mbali Kitangani hapa na DC.
Karibu sana.
Asante. Ni kweli simu nazo zinachangia watoto nao wanafuata vile vinyume ya simu, maana utakuta watoto wengine kabisa kwenye mafaili ya X. Juzi juzi tu kuna mtoto amenyang'anywa simu, alijizuka siezi, yupo kwenye faili ya X na ile simu imevunjwa na mwalimu wake, na hiyo simu alibeba shuleni, na ukiangalia pande wa pili hiyo simu ya mzazi wake. Sasa mzazi anampa vipi mwanafunzi aendelee shuleni? Zola by Zola anapita hivi.
Shukran sana Zola by Zola kutokea huko. Watu mnaangalia vitu ambavyo
Havina maadili,
alafu unamwachia mtoto simu. Ndio maana tunasema mtoto wako anafanya nini huko mtandaoni.
Saudi anaitwa Saidi Kuchagi kutoka Mavuji Kilo anasema kuhusu kumpa mtoto simu huwa haikubaliki. Anaitwa Pendapo Mketo Chumo anasema bana, huwezi kumpa mtoto wako simu na kwa sio vizuri, ni ushamba.
Haya, kwenye line hapa lo. Haya, unaona ametoweka. Tunasoma mfupi pia.
Ametoweka, Hamisi Chelo mtoto wa mama mjukuu wa bibi kutoka Nandambi asema kwa wajanja. Asema yani hayo mambo huwa hayakubaliki. Na sema huku kwetu watoto huwa wanajua, sema wanajua kulilia kabisa yani hiyo simu.
Haya, tuhitimishe na simu hapa kwenye line hapa lo.